Karibuni tena, na leo tunakuja kutengeneza kitu cha kuweka usoni kama umeungua na jua. Kwa watu wangu wale ambao wanakaa kwenye jua sana, kama unakaa Afrika, Tanzania, wapi, au sio tu Afrika, sehemu yote ile ambayo ina jua muda wote na haupaki sunscreen ya kufanya kwamba usiungue na jua, utaungua tu na jua. Kwa hiyo hii ni treatment ya kufanya kwamba ukupunguza kuungua na jua na kutibu na nyili makovu mengi au kufanya mwili wako uwe na mwanga, kwa sababu tunakuja kutumia nyanya. Nyanya inaupa mwili wako mwanga na inafanya mwili wako unang'aa. Na hapa tuna manjano. Manjano ni binzari, sio binzari, kuna binzari aina mbili. Hii ni manjano, hakikisha ni manjano tu, isiwe imechanganywa na vitu vingine. Ni nzuri sana, inatibu uvimbe, inafanya ngozi yako inakuwa nzuri, inafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo, inafanya ngozi yako inapata mwanga, inatibu pia nini? Jua, okay? Inatibu manani ya jua. Na hapa tuna asali, kama unavyoona asali ni nzuri, inatoa bakteria, inafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo na ya kuvutia. Na mwisho tunakuja kuweka maziwa. Kisha hivi vitu ninavyokuonyesha, tumia vitu vya organic, hivi vitu vya asili. Weka maziwa kidogo kama hivyo. Na maziwa ni mazuri sana kwa sababu maziwa yanafanya mwili wako uwe ung'ae, upendeze, uvutie, uwe nyororo na laini. Na maziwa yana vitamin B12 ambayo ni nzuri sana kwa ngozi yako, na ya kama hivyo, na vitamin D pia. Hata kama nini hii nyanya ina vitamin nini? Ina vitamin C kidogo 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 sana, sio nyingi, kwa sababu vitamin C sio nzuri uiweke kwenye uso wako kama unatembea kwenye jua. Kwa hiyo maziwa itasaidia kulainisha vitamin C ambayo kwenye nyanya. Na nimetumia nyanya size hii, kipande chake ndio nimetumia, na sio lazima utumie, unaweza kutumia tu nyanya kidogo, juisi ya nyanya kidogo. Na nimeweka kijiko kama hiki cha asali na kijiko kama hiki cha manjano, okay? Kwa hiyo nachanganya vizuri mchanganyiko wako, na tukimaliza tunakuja kuweka usoni. Ngoja nitaonyesha ninavyoweka usoni na jinsi ninavyofanya. So, kama mnavyoona nipo na hapa na uso wangu unaofanana na papai. Nimetoka kunawa uso wangu kama unaona umekauka vile, yeah. Nimetoka kunawa uso wangu, kwa hiyo nakuja kuchukua mchanganyiko wangu unaochanganya vizuri, alafu nachukua pamba, weka hivyo. Kama una blush unaweza kuweka na blush pia. Yeah. Unaweka hivyo. Hii ni nzuri sana kama umeungua na, hata uhitaji kuwa umeungua na jua. Kama unaona ngozi yako ina viupele, ina mabaka mabaka, inasaidia sana. Kwa hiyo itafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo na kupendeza na kuvutia. Okay? Kwa hiyo sio lazima sijui uwe na umekaa kwenye jua, hapana. Lakini kama wewe unakaa kwenye jua umefanya nini? Hii ni nzuri sana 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 sana, na hii unaweza kuifanya mara nyingi, sio unaweza kufanya labda kila siku. Yeah, kama umeungua na jua sana, fanya kila siku. Kama unakaa unafanya biashara zako kwenye jua, fanya sana. Ukiwa unarudi nyumbani, chukua tu vitu kidogo, fanya tu na utaniambia uso wako utakavyokuwa, okay? Kwa hiyo naweka kila sehemu kama mnavyoona, weka kila sehemu ya uso wako vizuri. Unafanya hivyo, una kama vile unasinga hivyo. Yeah. Una scrub ili iweze kuingia vizuri. Na kumbuka kila kitu choweka humu ni kitu kizuri sana kwa ngozi yako. Weka shingoni pia, weka kila sehemu. Yeah. Unaona eh? Yeah. Na kama mnavyoona mchanganyiko umebaki mwingi sana. Kwa hiyo hii naweza kuitumia pia kesho, nitaweka kwenye chombo nifunike, afu niweke kwenye friji. Na ikifika kesho nitatumia tena hii kesho, na yeah, ndivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha kwanza kabla hujaweka, nimesahau kuambia, kabla hujaweka osha uso wako kwanza vizuri na sabuni. Yeah. Na sabuni vizuri ili usiwe na makeup, usiwe na uchafu. Yeah. Na hii inasaidia sana kutoa seli ambazo zimekufa, yani ile ngozi ambayo imekufa ambayo bado iko pale, kutoa mafuta ambayo yapo kwenye mwilini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha kama hujafanya hii, fanya hivi, ni rahisi sana. Maziwa ni mazuri ukiweka usoni, labda sio mazuri kwa utumbo, kwa kuyanywa, lakini ni mazuri ukiyanawa usoni hivi, kufanya hivi. Yeah. Kwa hiyo tutasubiri dakika 20, alafu nitamaliza nje nisuuze, nje nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Okay? Tutaonana baadaye. Kama mnavyoona imeshakauka na unaona ikauka ina kama vile ina tight hivi uso wako. Kwa hiyo inasaidia sana, ina tight vitundu vyako vya ngozi, vya mwili. Kwa hiyo yeah, unaona eh? Na hapa naenda kusuuza, usioshe, unasuuza na maji. Kwa hiyo unaenda kusuuza afu nitaonyesha jinsi ilivyokuwa.
Nimeweza kusuuza uso wangu. Kumbuka siku zote kutumia taulo safi na ambayo ina uchafu wowote, kwa sababu unaweza kukuta taulo ina bakteria, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pangusa vizuri uso wako na kama unavyoona, okay. Yeah, na hivyo ndivyo unavyofanya hivyo, na utasikia ngozi yako inakuwa laini na nzuri na inavutia, okay? Kwa hiyo fanya hivyo ukitaka, kama umeungua sana najua, fanya hivyo kila siku uone itakavyokuwa na uniambie baadaye ilivyokuwa, okay? Na ni nzuri sana, mimi napenda kupaka hivyo kwa sababu siku najua sana, lakini nahitaji ule ulaini, nahitaji ngozi yangu kupata mwanga, kwa sababu nyanya inasaidia ngozi yangu kupata mwanga na ile yani mwanga wa kuvutia, nini nasema mwanga, yani sio mtu ile ulaini, unyororo, yani ule umwanga, ngoja niseme mwanga, okay, kung'aa usoni, okay, unang'aa usoni, okay, yeah. Kwa hiyo unaweza kuwa kama hivi kama mimi, lakini bila kupaka makeup, bila kupata kitu chochote, unakuwa unang'aa. Mtu akikuona anasema, "Ih, nani huyu?" Unakuwa unang'aa usoni hivyo. Na hata maziwa yanafanya ngozi yako inang'aa, yana vitamin sana, yana vitu vingi sana ambavyo vinakupendezesha usoni. Na tukisema na nyili manjano, manjano ni nzuri sana, inapunguza uvimbe. Kumbuka chunusi ni uvimbe. Kwa hiyo ukipaka manjano inakuwa ni nzuri sana kwa sababu inapunguza ule uvimbe. Yeah. Na hivyo, na asali ni nzuri sana kama unavyojua, napenda kutumia asali, inafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo, inatoa bakteria usoni. Yeah. Kwa hiyo nimepaka mafuta yangu ya shea butter, sijapaka mafuta haya, ndio mafuta nimepaka ya shea butter. Yeah, ni mazuri sana, inaongea kila siku. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kutoa maoni yako au unataka video gani nyingine kuhusu nini. Yeah, msahau comment pia. Tuonana kwenye video nyingine. Bye.